Chekundu kuna migogoro ya muda mrefu ya ardhi. Serikali inafanya juhudi gani kuhakikisha inamaliza migogoro hiyo ya ardhi ambayo ni kero ya muda mrefu kwa wananchi? Majibu ya swali hili yanajibiwa na Naibu Waziri wa Wizara ya Ardhi, Mheshimiwa Angelina Mabula.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Hudson Mwakasaka, mbunge wa Tabora Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwepo na migogoro ya ardhi mingi baina ya watumiaji mbalimbali wa ardhi katika jimbo la Tabora Mjini, hususan katika kata ya Mpera, Malolo, Mbugani, Ng'ambo na Kidongo Chekundu. Migogoro mingi inahusiana na madai ya fidia, kuingiliana kwa mipaka, kutozingatiwa kwa taratibu za uendelezaji, uvamizi wa maeneo yaliyopangwa, kupimwa na kumilikishwa na miliki pandikizi. Mheshimiwa Spika, katika kukabiliana na migogoro hiyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya urasimishaji wa maeneo yote ambayo yalikuwa yamevamiwa na kujengwa kiholela ili kuweka miundombinu ya huduma muhimu katika maeneo hayo. Vile vile serikali imeimarisha ushirikishaji wa sekta binafsi katika kupima viwanja na kwa kushirikiana na wananchi, ambapo makampuni binafsi ya upangaji na upimaji yaliyosajiliwa yameshaanza kufanya kazi ya kupanga na kupima katika maeneo ya Weledi, Kariakoo na Inala. Aidha, mpango kabambe wa mji wa Tabora, Tabora Master Plan 2015-2035, utatoa dira ya upangaji, usimamizi na uendelezaji wa ardhi katika mji wa Tabora. Mheshimiwa Spika, wizara yangu pia imekuwa ikisisitiza mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha uwepo wa fedha kwa ajili ya kulipia fidia kabla ya kufanya zoezi la uthamini wa mali kwa ajili ya utoaji wa ardhi ili kuzuia uwezekano wa kuibuka kwa migogoro ya ardhi inayohusiana na fidia. Aidha, wamiliki wa ardhi wamekuwa wakishirikiana na makampuni binafsi ya upangaji, upimaji katika hatua zote za upangaji na upimaji wa viwanja katika maeneo yao ili kuhakikisha kuwa maslahi ya pande zote yanalindwa.
Mheshimiwa Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Ninaomba kuiuliza serikali maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa serikali imekiri kwamba hii migogoro kweli ipo na ni ya muda mrefu, jimbo la Tabora mjini linazungukwa na kambi nyingi za jeshi ambazo migogoro mingi inapelekea kuhatarisha amani miongoni mwa wanajeshi pamoja na raia. Ni lini sasa serikali au serikali na mpango gani wa kuwakutanisha wanajeshi wahusika ili waweze kukaa na wananchi kuweza kutatua migogoro hiyo ya ardhi iliyopo Tabora mjini? Swala la pili, kwa kuwa serikali inafanya uhakiki mbalimbali katika kuanzia watumishi wa serikali mpaka leo tumeona wale wa vyeti, lakini lini serikali itafanya uhakiki wa hawa maafisa wa ardhi ambao wanaingiza migogoro kwa makusudi kati ya wananchi pamoja na serikali kwa kufanya mpango wa kugawa viwanja, kwa mfano kiwanja kimoja kutolewa zaidi ya mtu mmoja, double allocation. Maafisa hawa wapo na hawajafanyiwa uhakiki ili wachukuliwe hatua. Ni lini serikali itafanya uhakiki wa hawa maafisa wanaoleta migogoro ili na wao wachukuliwe hatua?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwakasaka kama ifuatavyo. Kwanza niseme tu kwamba ni kweli alichokisema kwamba maeneo mengi ambayo yamezungukwa na majeshi, na wala sio majeshi tu, hata watu wengine wa kawaida, kumekuwa na migogoro baina ya wananchi na pande za ya pili ambayo inakuwa inamiliki wakiwemo jeshi. Na katika zoezi alilouliza, mimi nimwambie tu kwamba naomba wananchi wa Tabora wawe na subira, kwa sababu tayari zoezi la kuhakiki Maeneo ambayo yana migogoro na yale ambayo yanamilikiwa na jeshi, tayari zoezi limeanza. Upande wa wenzetu Wizara ya Ulinzi wameshaunda kamati ambayo imeanza kupitia katika maeneo, na mimi nikili tu wazi ni declare interest kwamba hata kwenye wilaya yangu pia kulikuwa na tatizo hilo, lakini tayari kamati ile imeanza kupita na wanafanya uhakiki wa mipaka, na wanapofika katika maeneo yale wanahusisha uongozi wa eneo husika. Kwa hiyo wakifika pale lazima uongozi wa wilaya na uongozi wa mitaa au vijiji vinavyohusika watahusishwa ili kuweza kubaini ile mipaka iliyokuwepo toka mwanzo. Na wenzetu jeshi wameenda mbali zaidi, kwa yale maeneo ambayo watakuwa hawayahitaji watasema nini baadaye cha kufanya katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na kurejesha pia kwa wananchi, lakini ni baada ya uhakiki, kwa sababu mengine yako strategically huwezi kuyaondoa leo na kuwapa wananchi. Kwa hiyo uhakiki huo Mheshimiwa, ni kuhakikishia umeshaanza unafanyika na Tabora watafika na tatizo litakuwa solved. Swala pili, amezungumzia swala la uhakiki wa maafisa ambao wanaingiza mgogoro kati ya serikali na wananchi. Mimi niseme tu kwamba katika ziara ambazo tunafanya, mimi pamoja na Mheshimiwa Waziri, kila tunakopita tukikuta kuna tatizo, hatua zinachukuliwa pale pale. Na ni juzi tu hapa alikuwa Lindi ambako tumekuta kuna mtu kamilikishwa eneo kubwa la wananchi zaidi ya ekari 4,000, lakini Mheshimiwa Waziri amedeclare pale pale kwamba ardhi ile irudi kwa wananchi na ule mtumishi amesimamishwa. Lakini mimi pia nilipopita katika maeneo yale, kuna wafanyakazi idara hiyo tumewatoa katika eneo lile na kuweza kutafuta wale wengine wanaohusika. Niseme kwa upande wa maafisa ardhi wale ambao ni wateule, ni jukumu la halmashauri. Tukiona kwamba huyu mtu hafanyi kazi yake vizuri, ni lazima tumuondoe na tunaleta jina lingine kwa maana ya kupropose ili ateuliwe kuwa afisa ardhi mteule, kwa sababu wale nao wasipofanya kazi yao vizuri, hawa wadogo wa chini wanaharibu kazi zaidi. Kwa hiyo ni jukumu letu sote katika maeneo yetu kuona wasiofanya kazi vizuri wachukuliwe hatua, kwa sababu mamlaka ya ajira yako pale pale katika maeneo yao, kwa maana ya mkurugenzi.
Nilikuona Mheshimiwa mbunge wa Rombo, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna zoezi linaendelea katika mpaka wa Tanzania na Kenya eneo la kata za Kitendeni, Tarakea, Reha na Nanjara katika jimbo la Rombo. Nyumba za wananchi zinawekwa X na wameamriwa kuzivunja, na sababu wanayopewa ni kwamba wanataka wahakiki mpaka wa Kenya na Tanzania. Mheshimiwa Spika, nyumba hizi na wananchi hao wameishi katika maeneo hayo kabla hata ya uhuru. Sasa naomba nimuulize waziri, je, uko tayari kusimamisha zoezi hili ili wananchi wale wakikelelwa Wanayeme na maeneo mengine wapewe maelezo ya kutosha kuhusu zoezi hilo, na labda pengine uko tayari tuongozane wewe na mimi kwa ajili ya kwenda kuwapa wananchi maelezo ya kuridhisha?
Hilo la kuongozana mpaka mpate ruhusa ya Spika. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, asante kwa kunilinda. Naomba nijibu swala la nyongeza kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ya Mheshimiwa Selasini kama ifuatavyo. Ni kweli zoezi la uhakiki katika mipaka yetu inaendelea, lakini naomba tukumbuke kwamba usalama wa nchi yetu hii tusipoangalia sisi wenyewe tunaweza tukajikuta tunaingiza nchi katika matatizo, kwa sababu wananchi wanapokuwa wanaingiliana katika yale maeneo, na ndipo hapo uhalifu unakuwa ni mkubwa zaidi, huwezi kujua ni nani nani amefanya zoezi hili. Kwa hiyo swala la kuhakiki mpaka tunakwenda sambamba na ile eneo ambalo ni no man's land, lazima libaki wazi, lakini pia ile buffer zone inayotakiwa kuwepo pale lazima ionekane hatua zinazotakiwa kubaki. Kwa hiyo lazima tu katika lile eneo pawe wazi ili kuweza kutambua na kuainisha mipaka ilivyo na ile no man's land imekaa namna gani. Na hili tatizo pia liko hata upande wa Tunduma, liko upande wa Uganda na Tanzania. Kwa mimi niwaombe tu waheshimiwa kwamba tunapofanya zoezi hili, kama kuna mtu ambaye amevunjiwa tofauti na utaratibu, pengine hakustahili kuvunjiwa, hilo ndo tunaweza tukalisikiliza. Lakini kwa wale waliojenga kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi kujengwa, yanatakiwa yabaki wazi. Zoezi litaendelea kwa sababu ya usalama, kuangalia usalama wa nchi yetu ili tuweze kudhibiti uingiaji holela katika maeneo.
Mheshimiwa Mariam Nassor Kisangi, swali linalofuata kwa wizara hiyo hiyo.